Ulikuwa na unyenyekevu, ndio maana uliweza kupiga nyingine hatua.
Yes.
Lakini watu wa leo tunakosa unyenyekevu, na ndio maana vitu vingi tunaviona kama viziwizi.
Amen.
Unashindwa kupiga hatua katika maisha yako ni kwa sababu ya kukosa unyenyekevu.
Yes.
Hata ndoa hii unaweza kaishi ndani, unaikaa miaka, wewe na mume wako hamna masikilizano, ni kwa kukosa unyenyekevu.
Amen. Yes. Amen. Hallelujah. Yes.
Huyo unyenyekevu unatokana kwanza na wewe mwanamke.
Amen.
Ukikuwa mnyenyekevu na mume atakunyenyekea, kwa sababu mwanaume ni mtu aweze akapenda wewe yeye aseme na wewe useme.
Yes. Amen.
Lakini sisi wanawake wa kileo, mume anasema na wewe unasema, mume anatenda na wewe unatenda, inakuwa kama vile mnashindana.
Yes. Amen. Yes.
Unasahau kama yeye ndo alikutoa sehemu akakuleta sehemu, ukaitwa wewe Mrs.
Oh, yes.
fulani, ukaitwa mke wa fulani.
Amen. Ah. Endelea mama.
Yaani sisi wanawake wa kileo tunakosa unyenyekevu. Ndio maana unasikia mtu anaolewa leo, miezi miwili ndoa imeisha.
Amen.
Ukiuliza kisa, anakwambia mume wake ni malaya.
Yes.
Uliza ule umalaya kwa nini hakuufanya pale mlikuwa mnapendana?
Yes.
Anakuweka ndani ndo yani umalaya unaanza.
Yes.
Jichunguze kwanza na wewe.
Amen.
Kwa nini mume wako anatoka nje ya ndoa?
Amen.
Subiri niwape mfano kutoka kwangu mimi mwenyewe.
Amen.
Mimi nilikuwa mwanamke sina unyenyekevu katika maisha yangu.
Amen. Yes.
Mume wangu anaweza kapenda yeye hakuwa anasema na mimi namjibu.
Yes.
Yaani mimi ni kuaga mtu yani wa kupenda kushindana naye.
Yes.
Akitoka na mimi natoka.
Oh, yes.
Yeye kaenda kazini kwa sababu na mimi nilikuwa natumika naenda kazini.
Amen.
Inafika muda yeye anarudi mapema, mimi narudi nimechelewa.
Amen.
Akiniuliza kwa nini ulichelewa, namwambia bana, nilikuwa na kazi zangu.
Amen.
Sasa nikimjibu hivyo tunaleta ugomvi. Tena ugomvi utaanza leo hata mwezi mzima. Hatuelewani. Hapo mume kweli anakaa hana amani. Afu anaikana wewe kweli kwenye nyumba hakupende kwa dhati, lazima atoke nje.
Amen. Yes. Amen.
Lazima atafute mahali atapata amani.
Amen.
Lakini sisi wanawake wa leo tunajisahau. Unaona kama ule mwanaume ni mbaya, wewe ndio mzuri.
Yes.
Sisi wanawake ndio tunabomoa nyumba zetu.
Amen.
Ikifika mwanaume kufanya kitu, jichunguze kwanza. Yaani jiulize maswali.
Amen.
Mbona zamani hichi kitu hakukuwa nakifanya? Leo ndo anafika kukifanya? Pana nini katikati yangu mimi na yeye?
Yes. Amen.
Yaani kama sio pepu za kwenu, yani jichunguze kwanza wewe mwenyewe, una unyenyekevu?
Yes.
Kwa sababu nyumba inajengwa kwa unyenyekevu.
Amen.
Ukikuwa mwanamke mwenye kiburi, kujiona wewe uko juu ya mume, kwa sababu hata Biblia yenyewe inatuambia mwanaume ni kichwa na la hakuna siku atakuwa mkia.
Yes. Amen. Yes.
Yaani hata usimame saa hizi mwanaume anakuwa hata, kwa sababu maisha ya leo tunakutana hata wanawake tunaoa wanaume.
Amen.
Hata umuoe ule mwanaume ni kichwa tu.
Yes. Ah, power.
Yaani hata ufanye ufanyalo, huyo mwanaume ni kichwa tu.
Yes.
Hata upokee mshahara mkubwa kuliko yeye, yeye ni mwanaume na ana sauti juu yako.
Amen.
Lakini sisi wanawake wala tutaki.